Lakini nyewe mnafahamu kwamba kuwa na kiwanda ni namba moja, kuwa na teknolojia namba mbili, lakini kuwa na well prepared human capital ni jambo la tatu. Sasa na sisi tukiitazama SIDO tunaiona kama nguzo ya kutrain na kuiandaa human capital ambayo inaweza kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika taifa letu. Na ndio maana hapa manager anasema wapo baadhi ya watu ambao wako kwenye mafunzo. Mafunzo manake ni kuimpart knowledge, na utakapo impart knowledge kwao, manake knowledge hiyo itatumika kuongeza value. Kama tunavyosema ni added value katika bidhaa, manake mtu ili awe na thamani ya ziada anapaswa kuwa na maarifa. Kuna jambo la kukaa na kuangalia structure nzima ya SIDO ilivyo. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunapigana na changamoto za watu kuto kulipa kodi, lakini kumbe tunakuwa hatujajua tatizo lilipo, kwa sababu haiwezekani kwa kuna changamoto kila mahali inayohusiana na watu kuto kulipa kodi na pengine kukimbilia mahakamani. Sasa mimi msimamo wangu ni mmoja tu kwamba kama mko na uhakika kwamba watu hao wanadaiwa, basi tafuteni muda, mimi nitakuja hapa nitakaa nao na nitawapatia siku chache kuto kutumia mali hii kwa maslahi yao, kwa sababu lazima tufike wakati UTOTO mdogo mdogo. Kama unaona mali ya umma ni tamu, kajenge ya kwako. Mimi jibu langu huwa ni hilo tu, yaani kwenye hilo silembi. Unaona pana kufaa, baki, lipa kodi yetu. Hapakufai, ondoka. Yaani Kiswahili hicho tu, yaani hakuna Kiswahili kingine. SIDO ni mali ya serikali, lakini haiwezi kujiendesha mpaka itakapokuwa in partnership na private sector. Sasa haiwezekani iwe ni win-lose situation, lazima ni win-win. Wewe unapata na mimi napata. Kwa hiyo niweke tu taratibu kwamba tunaomba listi ama orodha ya wadaiwa sugu wote ifike pia kwa mkuu wa mkoa orodha hiyo, alafu mtu wa biashara pamoja na msaidizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na meneja wa mkoa, andaeni kikao ambacho tutakaa nao na tutapeana siku za kulipa na nitawapa siku za kuwafukuza.
Naitwa Jonathan John, ni afisa uendelezaji biashara SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Eneo hili ni kwamba vijana mbalimbali wa vyuo vikuu wanaweza kuja hapa wakazalisha bidhaa zao, na tuna laini 6. Kwa mfano vijana wanaotengeneza keki wanakuja wanataka kuanzisha keki, kuzalisha keki, mikate, vitafunwa vyote. Kuna nyanya, mkienda kule masokoni Buguruni na masoko mbalimbali, nyanya zinaoza, matunda mbalimbali yanaoza. Lakini iko masuala ya watu wanaochakata asali, watu wanaotengeneza matunda mbalimbali. Kwa hiyo eneo la SIDO hii tumejenga acceleration point, yani sehemu ambayo vijana ambao wameanza sasa wanaweza kuja wakachakata, wakazalisha, wakabrand, wakapaki. Sisi SIDO tukawasaidia kupata nembo ya ubora kutoka TBS na tukawapa fursa za masoko na wakaenda sokoni. Kwa hiyo hawahitaji kuwa na majengo kule nyumbani kwao, wanahitaji kuja hapa SIDO, wao wanakuja na malighafi tu. Mashine watazikuta hapa, jengo watalikuta hapa. Sisi tunawasaidia kwenye kuwa facilitate kwenye kufanya certification ya bidhaa zao, na tunawasaidia kwenye kuanza, kwa sababu tunajua kwenye kuanza ndo kuna changamoto, kunahitaji mtaji mkubwa, lakini kwa vijana hawa bado ndo wanajitafuta, ndo wamaliza vyuo. Kwa hiyo ni graduate program ambayo tuliandaa kwa kushirikiana na vyuo vikuu mbalimbali.
Baada ya hapo, kwa maana kwamba serikali kwa kutambua mchango wa umuhimu wa kuwaendeleza wajasiriamali inawaondolea gharama ya kulipa ile ada ya TBS kwa miaka mitatu. Kwa mwaka wa fedha wa 2025/26 tumeweza kuhudumia wajasiriamali viwanda vidogo 204, na kwa mchanganuo wa asilimia kwa wajasiriamali tuliohudumia Kinondoni tumeweza katika hiyo idadi ya asilimia 28 kutoka Kinondoni, asilimia 34 kutoka wilaya ya Ilala, asilimia 17 kutoka Temeke, asilimia 17 kutoka Ubungo na asilimia 4 kutoka Kigamboni. Pia tunatoa huduma za mikopo kwa wajasiriamali. Tuna mifuko mbalimbali. Mifuko hii tuna mfuko unaitwa NEDF, kwa maana mfuko wa uendelezaji wa wajasiriamali, National Entrepreneurship Development Fund. Mfuko huu ukomo wake wa juu ni mkopo wa milioni 5. Mfuko huu uliandaliwa na serikali kwa lengo la kuwaandaa wajasiriamali wasiokuwa na sifa za kukopesheka na benki. Kwa zumuni letu ni kuwalea wajasiriamali, kuwaandaa kwamba ili baadaye wa graduate waweze kwenda kufanya kazi na taasisi za kifedha. Na mfuko huu una aina mbili za bidhaa kwa maana ya mikopo.
Kuna mkopo wa mtu mmoja mmoja, kuna mkopo wa vikundi. Kwa changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakaribiana na changamoto hasa za vitendea kazi, kwa maana kwamba kwa mfano kama magari na baadhi ya vitendea kazi vya shughuli zetu za kiofisi. Lakini tuna changamoto nyingine ambayo ni kubwa sana ambayo tunayo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ulipaji wa kodi kwa wajasiriamali. Hii ni changamoto kubwa sana. Na lakini mbali ya kwamba hapa tuna unafuu sana wa kodi ya pango, kwa maana hapa sisi tuna chaji kwa square meter shilingi 4500, lakini ukitoka nje ya eneo hili square meter zinakwenda mpaka 10,000 mpaka 15,000. Kwa hiyo hii ni sehemu nafuu sana. Sasa nafikiri wapangaji wana ile kwamba mali ya serikali, kitu kidogo wamekwenda mahakamani, kitu kidogo wamepiga simu kwa mkubwa. Kwa ndio changamoto tulikuwa nayo, yani tunapata changamoto hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa sababu sasa hivi SIDO kuna fursa nyingi nyingi. Fursa ambazo ziko SIDO, kuna wajasiriamali ambao hawana hela keshi, watu wanaotaka kufungua viwanda. Ukija SIDO kuna maafisa mikopo ambao unaweza kupata mkopo wa hela ukaondoka ukalipia mashine ukaondoka na mashine. Vile vile kwa wale wajasiriamali ambao kwa mfano wenye kutengeneza siagi ya karanga, tuna ile huduma ya mteja anakuja na kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo ngapi, tunamsagia karanga zake, anaondoka na peanut butter mpaka atakapopata hela anaweza kuja kununua mashine.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.